Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Hatimaye kwa hivi sasa ukiingia katika mtandao wa YouTube hautokutana na moja kati ya video ambazo Ijumaa iliyopita aliweza kuiposti msanii Harmonize ambayo ilikuwa inaitwa Amen. Ni ngoma fulani hivi ambayo alitoa kwa ajili ya kumkumbuka na kumwenzi hayati Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tatu wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano. Sasa ukiingia kwenye mtandao wa YouTube utakutana na video kwa sababu mwanadada RosaRee ameweza kuufuta ule wimbo ambao alikuwa ameweka kule bwana Harmonize. Sasa unaambiwa kwamba Lapo wa kike RosaRee ameweza kuufuta wimbo wa Harmonize ambao unaitwa Amen YouTube kutokana na malalamiko ya kimiliki ambayo yanasemekana kama ni copyright. Sababu kubwa ya wimbo huo kufutwa kwenye mtandao wa YouTube, Harmonize ametumia beat ya wimbo huo wa RosaRee ambao unaitwa Kanyol Arrange ambao alikuwa ameutoa naye mwanadada RosaRee na ambao ulikuwa umetengenezwa na producer ambaye alikuwa anaitwa Jack Ibla Jaco. So ukiangalia katika mtandao wa YouTube saizi hautokutana nao, na watu wengi sana wanajiuliza kwa nini mwanadada RosaRee ameweza kufanya kitu kama hichi hapa, lakini pia wimbo huu unapatikana kwenye mitandao mingine ambayo alishau-upload ama watu walienda kupakua na kuupload kwenye blog zao, na lakini kwenye mtandao wa YouTube huwezi ukakutana nao kwa sababu Amen ulikuwa ni wimbo maalum ambao Harmonize ameutoa kwa ajili ya kifo cha rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na mwanadada RosaRee hajaongea chochote mpaka sasa, lakini kwenye mtandao wa YouTube Harmonize tunaona kitu kama hicho hapo. Lakini pia Harmonize naye hajazungumza lolote lile baada ya kuweza kuondolewa wimbo wake huo wa Amen ambao ameufanya yeye peke yake kwa ajili ya kumwenzi mwalimu hayati Benjamin William Mkapa. Sasa kuna watu wengi sana wameweza kujiuliza kwa nini sasa ameweza kumfanyia Mtanzania mwenzie kitu kama hichi hapa na kipindi hichi hapa cha zile siku 7 za maombolezo za hayati Benjamin William Mkapa. Kwa nini asingeuacha afu angeendelea kuongea tu vizuri waishe, na kama Harmonize atahitaji kulipia uweze kuendelea kubaki. Sasa kuna mengi sana ambayo tutabidi kuyajua, lakini pia tusubirie maoni kutoka kwa Harmonize na lakini pia kutoka kwa RosaRee, kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, like na comment kupitia Alama Online TV, lakini pia nikukumbushe tuendelee kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia kama Alama Online TV, utatupata vizuri kabisa. Mimi naitwa H Planet Manda King TZ, nifuate kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uweze kupata update nyingi kutokea Alama Online TV. Endelea kuwa nasi uweze kupata ma update mengi sana kutokea Alama Online TV.